Utalii ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, kama ilivyosemwa, ilianzishwa takriban miaka 50 iliyopita kwa lengo la kutoa wataalamu katika ngazi mbalimbali na fani mbalimbali za usimamizi na uendelezaji wa rasilimali misitu. Mheshimiwa mgeni rasmi, uhifadhi na usimamizi thabiti wa rasilimali hii muhimu ya misitu unahitaji mjumuiko wa kada mbalimbali za utaalamu, ikiwa ni pamoja na uzalishaji wenyewe wa miti, upandaji, utunzaji na uvunaji endelevu, lakini na mwisho uchakataji na utafutaji wa masoko ya mazao mbalimbali ya bidhaa za misitu. Sasa sisi kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo katika miaka hiyo 50, kwa ufupi tu tulianza na degree hiyo ya kwanza ya misitu ambayo tunaita Bachelor of Science in Forestry, lakini ilizaa bidhaa nini degree nyingine ambazo zinaendana nayo ikiwemo usimamizi wa rasilimali za nyuki, yani Bee Resources Management, ambayo iko katika kampasi yetu ya Mizengo Pinda kule Katavi, kwa sababu hili ni jambo ambalo linaendana bidhaa za nyuki na bidhaa za misitu. Lakini pia ikazaa degree nyingine ya uongozaji wa thamani ya bidhaa za mbao au misitu ambayo ni value addition kwenye forestry products. Kwa hiyo ilianza yenyewe, lakini katika kipindi cha miaka 50 na yenyewe imeweza kuzaa degree nyingine mbalimbali zikiwemo hizo tatu. Lakini chuo kama chuo hakikuishia kwenye kufundisha, kilifanya mafunzo haya kwa vitendo zaidi. Katika kuimarisha hicho, chuo kina kituo cha mafunzo kilichoko Olmotonyi Arusha, ambapo kuna msitu wa ekari karibu 800 ambao ni wa kisasa na umepandwa mzuri na unavutia, ambao unatumika zaidi kwa mafunzo kwa vitendo, na ni kituo mahiri ambacho kinatumika pia na watafiti na wanafunzi kutoka ukanda wa SADC. Inawezekana kikawa ndio bora zaidi kwenye ukanda huu wa SADC. Lakini pia tuna vituo mbalimbali vya mafunzo. Tuna kituo cha Kitulangalo ambacho kiko Morogoro hapa hapa ambacho tunakitumia pia kwa mafunzo, lakini tuna msitu wa hifadhi ulioko Mazumbai Lushoto, takriban ekari 200 ambao ndio tunautumia kwa mambo mbalimbali ikiwemo utalii, ikiwemo uhifadhi wa vyanzo vya maji, lakini pia kwa mafunzo. Lakini tumeanza kupanda msitu mwingine katika eneo linaloitwa Ifinga, wilaya ya Madaba mkoani Songea, ambao ni msitu wa utakuja kuwa wa hekta 10,000, na kwa sasa hivi tumepanda ekari 200, takriban hekta 800, ambao wenyewe utachanganya mambo mengi ikiwemo na mafunzo na masuala mengine. Lakini pia tunaanza kutengeneza vituo mbalimbali kwa ajili ya uchakataji wa bidhaa hizo za mbao. Kwanza tuna kiwanda kilichoko hapa Morogoro.